Ujinga wako haubadilishi utimilifu wa jambo la Mungu. Your ignorance cannot cancel the fulfillment of what God has promised. Eti kwa sababu wewe ni mjinga unasema wanajidanganya. Usidanganyike. Kuna watu wako hapa si wa kawaida. Mimi sina macho. Kuna watu si wa kawaida na wao hawajijui kwamba si wa kawaida. Ndio utamu wake hapo. Yaani Mungu amekutengeneza wewe, kuna kitu ndani yako. Usiangalie yale matendo yako, kushindwa kwako, kuanguka kwako na kuinuka. Hiyo Mungu haimuhusu. Kinachomhusu Mungu ni kusudi aliloweka ndani ya moyo wako. Ndio maana Biblia inasema kwamba nimemkubali, nimempenda Yakobo, nimemchukia Esau. Mungu anasema mimi Mungu nimempenda Yakobo, nimemchukia Esau. Watu wanauliza kitu gani kimemfanya Yakobo akafanya mpaka ukampenda, na kitu gani Esau amefanya ukamchukia? Anasema si walichofanya. Mimi huwa naamua tu, nikimpenda mtu nimempenda, si kwa sababu ya uzuri wake, na nikimchukia mtu si kwa sababu ya ubaya wake. Mimi humpenda nimpendaye, ili kusudi la kuchagua lijulikane lina mimi peke yangu. Humchagua naye mtaka na humkataa naye mtaka. Nimemkataa yule, nimempenda yule. Umekubaliwa na Bwana. Hey, hey, hey. Umekubaliwa na Bwana. Hey. Tuna nguvu kama za nyati. Wewe, one, waambie si kwa sababu ya matendo yangu, wema wangu kwamba nimechaguliwa, au ubaya wangu kwamba nimekataliwa. Mungu akikukataa, piga danadana, luka luka, hamna kitu. Ili kusudi la kuchagua lionekane na Mungu.